Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala wa bi'azimi sultanihi wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu Waislamu, baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru, na rehma na amani ziende kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na sahaba zake wote wema. Ramadhani ya 24 tunahitimisha darsa yetu ya Zakatul Fitri kwa kutaja wakati gani inawajibika kutoa Zakatul Fitri na wakati gani inatolewa. Na baada ya hapo tutaangalia baadhi ya mambo machache kwa jumla yanahusiana na darsa yetu kuanzia mwanzo mpaka hapa mwisho, ambayo yatakayotuhudhurikia kichwani tutayataja insha Allah taala. Zakatul Fitri inawajibika wakati gani? Wanachuoni katika hili kuna kauli mbili na kauli zote ni sahihi, fuata unayoona kwako nyepesi insha Allah taala. Kauli ya mwanzo, Zakatul Fitri inawajibika kwa kuingia tu ile siku ya Idi, kwamba likizama jua ile siku ya mwisho, kwamba leo Ramadhani 29 jua limezama, mwezi umeonekana, kwa hivyo kesho ni Idi, basi hapo tayari ni wajibu kwako kutoa Zakatul Fitri. Au leo Ramadhani 30, kesho tena hakuna somo, kwa hiyo tayari jua likizama tu, ile kuzama jua tu, basi Zakatul Fitri imeingia. Na kauli nyingine hapana, inasema Zakatul Fitri inaingia mpaka iingie alfajiri. Ni kweli jua limezama leo Ramadhani 29, mwezi umeandama, au leo Ramadhani 30, kesho hakuna somo, lakini tunasubiria mpaka itapoingia alfajiri. Kwa hiyo ukianza alfajiri ndio unakuwa tayari umewajibika wewe kutoa Zakatul Fitri. Kauli zote mbili hizi zina mantiki yake na kila kauli ina dalili yake. Na kwa kuwa muhadhara wetu ni mfupi, hatutoingia kutaja nani kasema hivi kwa sababu gani na kwa dalili gani. Tunajaribu kusema hizi kauli zichukue na zote ni sahihi, tumeziangalia, zina dalili ambazo zina nguvu. Sasa ikishawajibika Zakatul Fitri, ukichagua kauli yoyote katika hizi mbili, ukisema mimi upande wangu ni pale likizama jua tu, sawa, na ukisema upande wangu mimi likishaingia alfajiri, sawa, lakini kuna mambo yanaweza kutokea hapa katikati, hukumu yake lazima uzingatie. Nitakupa mfano. Mfano, akizaliwa mtoto, mtoto akizaliwa anakuwa ni sehemu yako wewe ya watu ambao unatakiwa uhudumie, kwa unatakiwa mtolee Zakatul Fitri, si ndivyo? Tunakubaliana. Sasa huyu mtoto kazaliwa wakati ambao jua limezama, au kazaliwa usiku mathalan saa 2 saa 3 takriban, au baada ya Isha usiku kazaliwa mtoto. Huyu mtoto alizaliwa usiku, ukisema wewe kauli yako, ikiwa kauli yako ni kwamba likizama jua inatakiwa huyu ndio umewajibika kutoa Zakatul Fitri, huyu mtoto humtolei, kwa sababu huyu mtoto amezaliwa tayari amekukuta ule wajibu umeshakufikia. Maana katika hesabu hakuwemo katika watu wako ambao unahudumia, mtoto huyu alikuwa bado hajawa katika watu wako. Lakini yule ambaye anayechukua kauli ya kwamba mpaka iingie alfajiri ndio inawajibika, maana huyu mtoto alfajiri itamkuta akishakuwa duniani hai, kwamba yupo katika lile fungu la watu wake, kwa hiyo atamhesabu katika watu wakatolea Zakatul Fitri. Umenifahamu? Au vile vile akafa mmoja ya watu wako, mtoto wako mathalan kafariki. Akifariki usiku vile vile tuchukue mfano, kafariki usiku, lakini ilipozama jua alikuwa tayari yupo katika hesabu yako. Umenifahamu? Kwa hiyo Zakatul Fitri je, kwako itaondoka? Hapana, haiondoki, kwa sababu tayari mpaka jua linazama alikuwa tayari ni katika watu wako wa hesabu. Kwa inabidi umtolee hata kama kafariki, kwa sababu kafariki muda ambao wewe tayari imekuja wajibu na yeye alikuwa shaingia katika kundi lako. Lakini kwa kauli ya pili ya kwamba alfajiri, Sawa, ndio inaanza kuwajibika. Maana yake mtoto akifariki usiku, maadamu alfajiri hajamkuta hai, anakuwa katika lile fungu la wanaotolewa zakatul fitri, haimo tena. Kwa hiyo hizi hali zote mbili zinategemea hukumu vile vile. Kwa hiyo chukua kauli na ufahamu mambo yakitokea kabla ya wakati ama ndani ya wakati, nini ufanye vile vile. Nafikiri tuko pamoja sawa sawa, eh? Sasa zakatul fitri wakati gani inawajibika kutolewa? Zakatul fitri kuna nyakati tatu za kuitoa, na wakati ambao ni bora ambao unapewa nafasi ya kwanza ni baada tu ya kuzama alfajiri, la baada tu ya kuchomoza alfajiri na kabla ya sala ya Idi, zakatul fitri iwe imetolewa. Huu ndio wakati bora zaidi, na nyakati zote tatu utaziona zinasema kabla ya sala ya Idi. Lakini unaanza wakati gani? Unaanza baada ya kuchomoza alfajiri, wakati huu hapa katikati, kabla ya kusali Idi inatakiwa itolewe zakatu alfitri. Huu ndio wakati bora. Kwanza hauna khilafu, kwa sababu aliyesema zakatul fitri inawajibika baada ya magharibi kisha wajibikiwa, na aliyesema zakatul fitri inawajibika baada ya kuchomoza alfajiri kisha wajibikiwa. Kwa hiyo wote wakitoa wakati huu na wakati bora ambao unakuwa hauna tofauti katika madhehebu yoyote yale. Lakini wakati wa pili zakatul fitri inatolewa kwa kuzingatia ile kauli ya mwanzo kwamba jua limezama, basi kuanzia pale unaweza kaamua kutoa, kwa sababu umeshawajibikiwa, basi unaweza kutoa. Kwa hiyo usiku unaweza kumpa, ukatembea ukawapa maskini, sawa. Na wakati wa tatu kwa hadithi iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zakatul fitri inaweza kutolewa siku moja au siku mbili kabla ya kuingia Shawwal, kwamba kabla ya kuingia Idi siku moja kabla au siku mbili inaweza kutolewa. Hizi kauli zote tatu ni kwa sababu ya kuangalia dhurufu, zile nyakati ambazo mtu alizonazo. Inawezekana unataka kutolea watu wengi zaidi, au unawatolea pengine wako mbali, labda unataka uwapelekee, labda mpaka usafiri kidogo, au pengine umetingwa na mambo, au na dharura ambazo labda una safari, kuna kitu ambacho inabidi wewe kinakushughulisha. Kwa hiyo inabidi uangalie namna gani unaweza ukaitoa zakatul fitri. Kwa hiyo unaweza ukaamua leo ukaitoa kwa sababu kesho unasafiri. Inawezekana siku ya Eid ukawa haupo pale mjini, au siku mbili kabla ukatoa, au ukasema mimi nitoe sasa usiku, kesho asubuhi nitakuwa nimeshughulika, labda mimi ni imam au kuna kitu nasimamia katika mambo ya jamii, kwa acha nitoe usiku kabisa, au kuna mimi na nafasi nitatoa asubuhi. Lakini yote haya yanakuwa kabla ya sala ya Eid, kwa sababu katika hadithi ya Ibn Abbas ile tuliosoma mwanzo kwamba imefaradhiwa zakatul fitri iwe ni kusafisha mfungaji na kuuzi na kadhalika, na iwe rehma kwa iwe ni chakula kwa lisha maskini. Imeendelea anasema faman addaha qabla salati fa innaha zakatun maqbula, man addaha ba'daha au ba'da salati fa innaha sadaqatun min sadaqati min as-sadaqati, kwamba atakayetoa zakatul fitri kabla ya sala fa innaha zakatun maqbula, hiyo ndiyo zaka inayokubaliwa inayopokelewa. Lakini waman addaha, atakayetoa baada salati au baada ya kusali, fa innaha sadaqatun min sadaqati, ni sadaka tu kama sadaka zingine. Kwa hiyo ndio maana tumesema fanya unavyojua hizi nyakati, lakini utoe kabla ya sala, ila kwa baadhi ya mambo utakayotaja hapo mbele, ikiwemo yale mambo ambayo ni dharura. Umenifahamu? Mfano, mtu ambaye ameshindwa kutoa zakatul fitri kwa sababu amemtafuta wa kumpa amemkosa, unaweza kufikia jamii hiyo. Kwa hiyo atanuia kuitoa, itabidi asubiri mpaka atakapompata. Kwa hiyo sala ya Eid itakuja, itasaliwa. Atafanyeje baada ya sala? Atatafuta mtu wa kumpa na itakuwa zakatul fitri yake imesihi, kwa sababu tangu kabla ya muda ule alishatafuta mtu wa kumpa akamkosa. Umenifahamu? Au mtu ambaye akashughulishwa, nia ya kutoa kabla anayo, lakini shughuli zimemtinga, kafanya juhudi zake ameshindwa, asiseme kwamba asisali, atasali. Baada ya sala ataitoa zakatul fitri, itakuwa sahihi, kwa sababu kuna sababu ya kumfanya yeye ashindwe kutoa. Na kwa kutimisha, kuna baadhi ya masala machache tutayasema. Swala la mwanzo ni je, mtu anaweza kutoa thamani akasema atoe zake pesa badala ya kumpa chakula? Kauli imekuja katika chakula. Kwa hivyo swala la kutoa pesa si sehemu ya zakatul fitri. Mtu atakiwa atafute chakula ndio ampe maskini. Umenifahamu? Labda itokee kwamba hakuna anayepokea chakula, chakula chako unacho, umenifahamu, lakini huna wa kumpa chakula, pengine kila masikini tayari anacho chakula. Kwa unaona, kwa kuwa na chakula na amekosa pengine mboga ama hivi, unaweza ukampa pesa ile thamani ya zakatul fitri akanunue mboga apate kula kile chakula. Hiyo ni dharura, lakini si asli. Asli katika mlango huu ni watu watoe nini? Chakula.
Lakini kwa maana hiyo vile vile, mfano kuna baadhi ya jumuiya ambazo zinakusanya zakatul fitri na kuwapa maskini. Sawa, unaweza kuwapa pesa wakaenda wakanunua wao nini chakula, si tatizo. Kwa hiyo thamani hapo unaweza kuitoa, kwa sababu wewe unatoa ile pesa, wao wanakuwa wananunua chakula, alafu chakula kinapelekwa kwa nani? Kwa maskini. Kwa kadhia ya kutoa pesa isiyo inatangulizwa, inatangulizwa ni chakula, kwenye dharura ndio itakuja kadhia ya pesa. Masala nyingine ya kuhitimisha katika zakatul fitri, nini tumesema, masala ya watu ambao wanawajibika kutolewa, nimekutajia sawa. Sasa inawezekana katika wale ikatokea baadhi yao wakaweza kujitosheleza katika maisha, wakawa tena hawahitaji zakatul fitri mathalan. Unaweza wewe binafsi ulikuwa na mtoto, sasa mtoto tayari shakuwa au ni mtoto lakini ana mali, na kuna watoto pesa wanazo, mtoto mdogo lakini hizi kilo 2.5 anaweza akatoa. Sawa, usimtolee zakatul fitri, atoe mwenyewe, kwa sababu hii si zaka ya kuangalia umri. Sawa, si swala la umri, swala hapa ni mtu yupo pale atoe. Sawa sawa sawa, ni mtoto au ni mkubwa au vipi, lakini kama uwezo anao anatakiwa atoe. Na masala nyingine, zakatul fitri ni zakatul abdani, ni zaka ya miili, inatolewa pale mwili ulipo. Usitoe zakatul fitri mkoa mmoja upeleke mkoa mwingine, masafa hapana. Pale ulipo ndio inatakiwa zakatul fitri itolewe. Kwa hiyo unaangalia watu wako pale wa jamii, ndio unatolea zakatul fitri. Kwa hiyo majirani, ndugu, watu wa karibu na kadhalika, unatazama ndio unawapa zakatul fitri. Kuitoa nje ni mlango wa dharura, si asli. Asli ni itolewe katika wale watu ambao wapo katika maeneo ambayo wanawajibikia wewe, mwili wako ulipo, ndipo utoe zakatul fitri. Nadhani haya masail kwa uchache yatakuwa yanatosha. Ikiwa tumesahau kitu, inshallah tunaweza kuandika baadaye chini pale kwenye taaliki zetu, au utapuuliza tunaweza kukujibu inshallah taala. Allah atukubalie amali zetu na mambo yetu inshallah yatakuwa mazuri. Ndugu yenu katika imani Ustadh Maulid Adam Shaaban, shukran, tunashukuru sana. Endelea kuwa nasi katika maarifa mbalimbali. Jazakumullahu khairan.